Hautaki hata niulize ulikuwa wapi. Jibu lako kubwa ni ubize na washikaji. Mimi nilitoka machozi mwanzoni na unishazoea. Mikiki na vitimbi ni mapenzi. Labda ukimya wangu nakupara misielewi. Nimeamua niache makelele mpaka siku kae unielewe. Sikuulizi ili nikukere na kujali haimaanishi nisihangaike nawe kwenye akili yangu. Dadio, umenishika masikio, nitakupaga vyote siachi hata salio. Si ndio, mimi sinaga matukio, watakwambiaga mengi ya hivyo. Mwisho wa siku tuna enjoy. Kwa hiyo hata yeye yani namwacha, mwacheni have fun. Lakini mwisho wa siku sasa kuna atengeneze picha nzuri, kuna watoto wanamwangalia, kuna watu wanataka kumfikiria asizidi sana, lakini yani I have fun mwisho wa siku. Yani I appreciate na kapenda tu. Kila mtu atasema la kwake. Mwingine anasema management, mwingine anasema stress, mwingine anasema labda baada ya kutoka kwa dada yangu nini nini, unajua kwa sababu tu unajua picha yangu ilikuja, mimi ni msanii, ni mwimbaji, lakini kuna vitu ambavyo vilinikuta.
Inakuwaje mwanafamilia wa Carrymastory TV, na hii ni nyingine tena kwenye ile maendelezo ya kukupatia exclusive interviews na mastaa wa Bongo kwa lengo la kukupatia habari zote ambazo unastahili kuzisikiliza, si ndivyo? So I got my name busy_tz on Instagram, hebu nifuatilie, itakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia kama huja follow page yetu ya Carrymastory TV pamoja na YouTube yetu, basi fanya hivyo, turn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari zote ambazo tutakuwa tunakuwekea kwa ajili yako, si ndivyo? Ai, lakini behind the camera tuko na Danson TK ambaye anasababisha michongo mizima na kusababishia kupata tukio zima, right? So na leo tuko na Jollie. Yo, Jollie, mambo?
Mambo poa kabisa mpenzi.
Jollie, imekuwa ni muda tunakutafuta Jollie, hatukupate mama. Nini shida?
Yani mambo ni mengi, interview na mambo ya kazi kazi, unajua mjini hivyo. Lakini mwisho wa siku tumeonana, nashukuru Mungu.
Yeah, sure, kwa sababu tumekutafuta tukasema la, tumpate tu tupige story kwa sababu tuna vitu vingi ambavyo tunatamani kusikia kutoka kwako, right?
Yes, na mwisho wa siku lazima niongee na mashabiki wangu, nitawafikiaje sasa? Yeah.
Jollie, tumeanza 2021 na True Love, right? So hii ni project ya kwanza kabisa au ndo?
Project ya kwanza mwaka huu naweza kusema baada ya kipindi cha mapumziko, unajua katika kipindi cha kupumzika, na mwaka huu tumeanza na True Love na kuna kazi nyingine nyingi zinaendelea. Tu kupumzika, lakini nilikuwa katika kuandaa mambo ya kuongeza, naweza kusema value ya kwenye muziki wangu. Unajua mwanamuziki lazima uwe na vyombo vyako, unajua kuna vitu utakao utengeneze, na tuko kwenye process ya kutengeneza studio, unajua home studio, na kuandaa vyombo vya live band, unajua kwamba ukiwa unaalikwa kwenye shows, ukiwa unaalikwa kwenye sehemu mbalimbali, nahitaji vyombo mimi kama msanii. Kwa hiyo kuna vitu nilikuwa navifuatilia kama hivyo, lakini katika kupumzika pia ndio hivyo, nilikuwa naangalia na game inaendaje, unaangalia lifestyle ya maisha ya muziki inaendaje. Kwa hivyo nilikuwa katika kufocus kwa namna fulani ya utulivu.
Lakini Jollie, kwa story ambazo zinaendelea mitandao ya kijamii huko na nini, anaombea pia wanazungumza sana, najua wamesema kwamba yeah, wamesema kwamba story kubwa ambayo inasababisha mambo kuwa na likizo ndefu na nini au mapumziko marefu ni swala la management. Hii imekaje?
Kila mtu atasema la kwake. Mwingine anasema management, mwingine anasema stress, mwingine anasema labda baada ya kutoka kwa dada yangu nini nini, unajua kwa sababu tu unajua picha yangu ilikuja, mimi ni msanii, ni mwimbaji, lakini kuna vitu ambavyo vilinikuta vinafanya nikisema nitulie, vinafanya labda nikireact kwa namna fulani, mtu anaweza kusema labda ni kwa sababu ya kitu kile nini nini, ambacho sio kitu kibaya, unajua. Na mimi kwa upande wangu naona ni upendo na namna gani ambavyo watu wanachukua attention yao kwangu. Kwa hiyo lakini vitu kama hivyo havichangii, umeona? Mwisho wa siku mimi ndo naimba, mwisho wa siku mimi ndo natoa nyimbo nini, na watu wa kunisimamia, bila watu hao watu ambao wananisimamia nisingekuwa nimetoa hata hii True Love. Kwa hiyo niko na watu ambao wananisupport, niko na family, niko na team, mambo yanaenda kama kawaida, lakini nilikuwa kwenye mapumziko na kutengeneza ile ladha nzuri ya muziki ambayo sio tena ya kitoto, tuna we grow yani hivyo kwa namna nzuri zaidi ukuaji yani.
Yeah, sure. Jollie, mtu akimsikia Jollie anasema ni moja pia ya zao la THT, right? Yeah. Na vipi ukatoka THT ukaenda Rooftop Entertainment, end of the day ukaenda kwenye X Entertainment, si ndio? Mpaka sasa hivi unafanya kazi na management gani?
Sasa Sasa hivi nipo na watu, nipo na timu ya watu, lakini sitaki sana kuitaja, ikifikia muda nitasema, nitaitoa wazi, ila nipo katika usimamizi. Yeah.
Kwa sababu nimezungumzia kuna management kwa sababu gani? Mambo ambayo ulikuwa Rooftop amesema haukufanya kazi nyingi. Almost kama ulifanya kama moja mbili alafu ukakacha. Ilikuwa ni nini?
No, nilifanya kazi kama, nilifanya nyingi, kuna nyingine hazijatoka, ziko store. Na katika kufanya kazi nyingi, mbona nimefanya na kina Lunya, kina Country, nimetoa nao kwenye album tulizunguka. Kazi nyingi nilifanya nao, lakini hiyo nayo ilitokana na mkataba na makubaliano ambayo tulikuwa tumekubaliana kuna aina ngapi za kazi au kazi ngapi tutafanya nikiwa Rooftop. Kwa zimetosha na mkataba wetu umeisha, tunaendelea na maisha mengine mwisho.
Lakini moja ya sababu kubwa ambayo walisema kwamba umetoka kwenye Rooftop kwamba ulikuwa unatoka kimapenzi na Petmani. Umeona bana. So tukasema hebu tukutane tu clear hii kwa sababu labda uliposhindana naye ndio ile mka break up ndio pale pale mkataba ukaishia wa management.
Hapana, kusema kweli mimi sipo kwenye mahusiano ya kimapenzi na star yoyote wa mjini, mtoto wa mjini kusema ukweli. Peti mimi ni naweza kusema ni rafiki, lakini Peti pia ni shabiki, unajua. Nimekutana naye ni mtu ambaye anapenda muziki wangu, ana support, unajua. Kwa hivyo, lakini sipo katika mahusiano naye na hata sijawahi kuwa na mahusiano naye mwisho wa siku. Yaani hivyo, sio kweli.
Okay. Anyway, labda kwenye hilo swala la management. So sasa hivi unafanya kazi mwenyewe na timu yako tu inakusupport, upo kwenye management yoyote ile?
Yeah, unajua management ndio watu ambao wanakusimamia, nenda sehemu fulani unafanya hichi, sasa hivi unaonekana muonekano umebadilisha hivi, sasa hivi nyoa hivyo. Kwa hiyo management ndio watu tu wanaokusimamia. Mwisho wa siku msanii au mtu ndo ataamua aweke wazi au asiweke wazi. Kwa hiyo sasa hivi niko na watu, naweza kusema niko na management, lakini sasa haipo official kama hivyo kina Rooftop, sijui kina X Entertainment, ni watu ambao tumeweka wako nyuma ya pazia na I appreciate them, na muda ukifika nitaweka wazi ni watu wa aina gani.
Na X ilikuwaje mpaka mkaachana naye kufanya kazi? Kwa sababu ni management ambaye ulikaa naye kwa muda mrefu pia ukaondoka kwa sababu umekuwa ni mtu wa kushift sana management.
Kila kitu unajua ni mikataba. Mwisho wa siku mimi nataka tu kazi zangu ziendelee na hao watu wanaosimamia na mimi, unajua kila kitu ni makubaliano. Kwa hiyo muda ukifika ku stop hivyo tuna stop. Na muda ukifika kama ukitaka tufanye kazi wote tunakutana. Mwisho wa siku yani sisi ni familia na tupo katika industry ya muziki, tunaweza tukakutana hata baada ya miaka 3 ijayo, baada ya muda fulani hivyo. Lakini katika kimkataba na katika makubaliano ambayo tulikubaliana hapo mwanzo hivyo, muda wetu umeisha kufanya kazi.
Okay. Na vipi labda kwenye swala la labda la ngoma zako Jollie, nilikuwa na mchanganyiko kidogo. Ngoma zako huwa unaandika mwenyewe?
Anaandika Ibra Nation ndio mwandishi wangu official. Yaani alikuwa verified, unajua boss alimkubali sana. Akasema Jollie, katika watu ambao wanaandika nyimbo na wanakufaa watakufikisha mbali, Ibra Nation. Kwa hiyo ni mtu ambaye hata mwenyewe kwa upande wangu na muziki wangu nikiangalia hata nyimbo ambazo ameandika Ibra Nation ni nyimbo ambazo zimepokelewa zaidi. Sio kama zile hazijapokelewa zaidi, yani ni nyimbo ambazo zinaishi. Ibra Nation ana uandishi wake ambao yani naweza kusema umepakwa mafuta. Kwa hiyo hivyo Ibra Nation ndio huwa anaandika sana nyimbo zangu.
Japo kwenye hiyo hiyo Ibra Nation ndio pia watu walichukulia hivyo wakasema bwana Jollie labda anaandikiwa na Ibra Nation na nini, labda anadate naye na nini, unajua zile. Hebu clear air kwenye hili swala kwamba je, mnatoka naye au ni story ambazo zinatengenezwa?
Labda ni story, labda unajua mtu huku mjini, mtu ukishakuwa karibu na mtu, kila mtu anaona mna date labda nini. Ibra Nation ni kakaangu, afu hata naweza nikasema unajua mtu unaweza yani niseme tu ni marafiki. Mwisho wa siku ametoka THT, tuko katika lifestyle ya muziki ya THT mpaka sasa hivi bado tunawasiliana, sijawahi kuwa na mahusiano naye pia. Mimi sipo na mahusiano na mtu yeyote kwenye game.
Alright, sio mbaya lakini kwa sababu ukiangalia kwenye uandishi ambao ulikuwa unaandika kwa mfano labda ngoma bado mapema, unajua zile shika simu, haimaanishi, unajua true love. Yaani ni like kama kuna story behind. Kwenye ngoma ambazo zinaandikwa labda kuna story yoyote ambayo umezihusisha mpaka unazipresent kwenye wimbo.
Hiyo ni idea ya mwandishi. Nikiongea kama niwe kama ile tulikuwa tunasomaga shule, idea ya mwandishi si nini? Ni idea ya Ibra Nation na ni mawazo yake, aliniletea tu yani hivyo maneno na lyrics na beat, naweza kusema melody hivyo. Kwa hiyo hivyo Ibra Nation ndo anaandika. Labda niseme yeye muoni mwake kuna kitu ambacho kisha kumkuta. Sasa mkishakutana naye mkifanya naye interview, kwa nini unaandika nyimbo za aina ile? Lakini naona kwa upande wake yeye Ibra akiwa anaandika huwa a express hisia zake sana kama anavyoniandikia mimi, unajua. Labda ni kwa sababu picha anayoitazama kwa Jollie ananiona mimi mtu aina gani, na kwa sauti yangu, unajua sauti yangu mimi ya kulalamika lalamika. Kwa hiyo ananitengenezea kitu ambacho kitafikia tu kwa zaidi, na labda ni maisha ambayo alimkuta, lakini pia labda unajua siku hizi mahusiano yamekuwa yanatesa sana watu. Kwa hiyo anaandika kitu ambacho kipo, lakini pia unajua Ibra Nation ni msanii. Kwa hiyo he is blessed, amebarikiwa na uandishi.
Kwa anaweza kaandika kitu hata kama sio kina, hata kama kimuhusu, lakini unajua unacheza tu na hisia za watu, unacheza na mashabiki, yani unaendana nao na maisha ya vile experience unavyoielewa. Mapenzi tangu kwa wazee huko alikuwa na stress. Kwa hiyo anaendelea na namna hiyo hiyo.
Maana pia unazipita sana mna ukipita unasema da kweli yani.
Yeah, yani unanyosha kama kweli. Yani mtu anasema, Jollie anateseka na nini? Yani niko na furaha zangu, mwisho wa siku naweza nikaja na nyimbo nyingine yani ya kubeng. Lakini mahusiano sasa hivi kwa sasa ndo mwandishi wangu anaenda kwa namna hiyo.
Jollie, hivi ushawahi kummiss Boss Ruge?
Lazima mtu wa karibu, unajua bosi wako, kwa nini usimmiss? Unamkumbuka hata ukiwa unajua kuna watu walikuwa katika maisha yako wakaondoka, utawakumbuka. Hata dadangu pia na miss. Watu wengi ambao wamefariki, bibi yangu kina nani na miss, lakini pia mtu ambaye alikuwa alichangia nafasi kubwa ya maisha yako lazima utamkumbuka, na nitazidi kumkumbuka, na still I will still remember him.
Kwa sababu wanasema tangu Boss Ruge amefariki, Jollie pia amepotea. Sio Jollie tu, yani crew nzima ya THT, wanafunzi wote ambao walikuwa pale wa THT hawapo sasa hivi kwenye mainstream, unajua. So tukasema labda tukutane na Jollie pia tutamuuliza. Tangu Ruge ameondoka kuna gap fulani ambalo linaonekana kama unaona muziki wangu unashindwa kufika kwa sababu pia bosi hayupo.
Hapana, mwisho wa siku bosi anaweza asiwepo, lakini kuna wale watu ambao tulikuwa tuna communicate nao kama media, kama Carrymastory, kama watu wa media tofauti tofauti nilikuwa nafanya kazi nao. Bosi amefariki, lakini haimaanishi kwamba media imekufa, industry imekufa. Maisha yanaendelea kama kawaida, kama ninavyoendelea, na bado nazidi kuongeza vitu vizuri kwenye muziki wangu, kama hivyo kuandaa studio, kuwa na vyombo vyangu vya band, vya live bands, kwamba watu wakinihitaji wanaweza wakanifikia kwa ukaribu zaidi. Unajua nikaja Jollie na set yangu katika maandalizi ya vitu kama hivyo. Unajua mwanamuziki lazima una vitu kama hivyo, yani I want to tell people that. Kwa hiyo kukaa kwangu kimya sio kwa ni, unajua watu naweza kusema watu wachukulie vyovyote wanavyoniona, lakini na mimi pia nilikuwa katika kuandaa mazingira mazuri na kutengeneza shape nzuri ya muziki wangu. Kwa hiyo kukaa kwangu kimya ilikuwa ni kwa namna hiyo. Jollie alikuwa anajiandaa, Jollie alikuwa anatengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya muziki wake. Jollie alikuwa anaweza story nyimbo, lakini labda kuna vitu alikuwa anatengeneza, labda nilikuwa najenga nyumba, labda nilikuwa katika kusoma, au labda nilikuwa ndo kama hivyo, lakini mwisho wa siku nilikuwa natengeneza studio.
Lakini pia wewe ni mwanafunzi by the way, right?
Nimemaliza kusoma mimi jamani.
Okay, all right, so bye. Na vipi sasa labda kwenye hivyo mambo tunaona sasa hivi game imekuwa na mambo mengi sana, unajua wasanii wanatoa magoma makali yanaenda na nini. Kipindi umejipa break, ulikuwa unaonaje game kwa sababu especially kwenye competition ya wasichana ambao wapo kwenye game sasa hivi?
Nilikuwa na enjoy, mwisho wa siku napenda yani hivyo, yani na celebrate. I feel good kwamba wakati unaimba kuna watu ulikuwa unaona wako chini, yani walikuwa hawana jina bado, lakini wanaendelea vizuri, wanafanya kazi vizuri, which is good. Kina Angela, kina Zuchu ndo hao kipindi hicho. Kwa hiyo we appreciate, yani maisha yanaenda, kila mtu anaishi maisha yake, na unajua kila mmoja ana focus yake ya mahali gani alikuwa anaendelea. Kwa hiyo mwisho wa siku peace and love kama Bob Marley.
Na moja ya vitu ambavyo ulikuwa unapenda sana vitokee kwenye maisha yako ilikuwa ni kufanya ngoma na ALIKIBA, right? So far mpaka sasa hivi labda mazingira gani ambayo umetengeneza labda kufanya ngoma, kufanya naye ngoma moja?
Itakuja, yani watu tu wakae tayari. Mwisho wa siku ALIKIBA msanii mwenyewe msanii, yani tutakutana. And then ni mipango tu, unajua kila kitu ni mipango. Kwa hiyo watu wakae tayari, muziki mzuri yani hivyo. ALIKIBA anaimba muziki mzuri, naimba muziki mzuri, yani tu hivyo. Watu wawe tayari tu kwa ajili ya mambo mazuri anytime any day. Yeah.
Na vipi sasa Jollie, umekuwa ni mtu ambao hutoi featuring sana, yani unatoa solo art project za wewe mwenyewe kama wewe. Hii ni nini? Yani ni ngoma hairuhusu mtu mwingine kukaa pale au wewe mwenyewe unaona kama mbona ngoma naweza nikamaliza mwenyewe?
Kila kitu ni swala la muda, lakini katika kutoa featuring nimefanya mbona na kina Bright Mazonge, kina Lunya, Paradiso, Country Boy.
Hizo umepewa featuring, yani wewe ngoma yako sema lakini ukatoa featuring.
Mimi sasa kunini?
Yeah.
Yeah, kuna muda ukifikia nitafanya nao. Unajua kila kitu ni mipango, mipango tu ya.
So it's all about muda. Na vipi labda Jollie, mtu ukimwangalia labda ashawahi kugive up kwa anything labda kwenye swala la music kuacha siku moja na nini?
Inatokea, unajua inatokea, lakini pia ukishajua una malengo, una kitu gani unataka kukifikia, huwezi ku give up kwa kiasi hicho. Lakini uwage inatokea, unajua kwenye maisha, hata sio music, mtu yote, ila tu ukishakuwa na kile kitu, yani unaweza ukawa una dream ya kuwa na kitu fulani, lakini ikakuchosha, ila ukikumbuka lile lengo, mahali unapotaka kuelekea, huwezi ku give up kirahisi. Kwa hiyo mwisho wa siku maisha yanaenda, yani we go, na lazima tufike.
Japo kuna story mjini, mara alitaka kuacha muziki, alitapeliwa na management zake ambazo zimepita, that's why alikaa kimya muda mrefu na nini. Hii issue ikoje? Kwa sababu ulifikia point ukasema no, sitaki kufanya muziki kwa sababu labda management zinazingua.
Watu wanaweza wakakuzingua, lakini haimaanishi kwamba ndo nijinyonge jamani, haijafikia hatua hiyo. Kwa kusema kweli sio kweli.
Na tunaona mambo yamekuwa ni mengi sana kwa sababu tunaona wasanii wanakuja na album sometimes, unajua wanakuja na EP. So far we mazingira yako umewekaje, labda kuja na labda hata mini step kidogo pia?
Yeah, muda ukifikia, yani mpaka inaboa, lakini kila kitu ni muda. Tutaandaa album, tutaandaa EP, yani najua muziki wangu uzuri watu wanapenda kusikiliza. Yani mimi nataka watu wasikilize. At the end nataka watu wa enjoy. Kwa hiyo utafikia muda, tupo katika maandalizi, unajua ndo kama hivyo studio ipo kwamba yani nataka nivifanye vitu vikae kwa wepesi zaidi. Ni swala tu ya kumuita producer na kuandaa vitu hivyo. Kwa hiyo tupo katika maandalizi na itafikia huo muda.
Jollie tumuone kwenye mashows, kuna karaoke live ziko nyingi. Jollie pia ni msanii mzuri wa live. Hatukuoni kule. Nini shida?
Kwenye karaoke kule siwezi kufika, bado tu siku nikiamua kuwa fan, unajua lazima mimi napenda sana kukaa.
Kuna zingine za kulipwa kabisa, kwa hiyo ukilipwa huwezi kwenda kwa sababu labda
No, inategemea sasa, unajua kuna show nyingine, sio kila show mimi huwaga nazikubali. Kuna show nyingine nazikataa hata kama ni hela kwa kiasi gani. Kwa hiyo inategemea.
unakataa show. Kati ndo msanii ndo pato lake liko pale.
Yeah, unajua kila kitu inategemea sasa unakoelekea. Unajua kila mtu na future yake alivyojitengenezea. So kila kazi naweza nikaikubali. Kuna kazi nyingine naweza kusema ai thank you, hii nyingine tunafanya. Kwa hivyo. Kwa hiyo kwenye karaoke sasa ni swala, mimi kwa upande wangu karaoke naweza kusema ni swala la kuwa fun, lakini hivyo.
Jollie, we ni msanii pia sasa hivi kuna watu wanakufuatilia sana. That's what pia kwenye bio yako umeandika here to inspire, si ndio? Watu wanapita pale unawa inspire sana. Labda ushafanyaga kitu cha ajabu ambapo mwisho wa siku ukasema ah no man, hii kimeenda viral alafu kwa nini nimefanya hivi? Kwa sababu kuna watu wengine wananifuatilia.
Uzuri sasa hakijawahi kutokea. No.
Au na ushawahi kurekodi haya mambo yetu haya ambayo yako mtandaoni huko?
Hapana, hapana, haijawahi kutokea kusema ukweli. Mwisho wa siku napenda tu watu unajua hivyo, najua watu wananipenda, yani hivyo, yani najua people love me, yani hata kama hawa show, hataki kuonyesha zile, lakini najua watu wananipenda. Kwa hiyo naamini moyoni mwangu kwamba nawafikia, nawagusa mioyo yao kwa namna moja au nyingine. Ndio maana nasema here to inspire because I understand watu wananipenda tu. Yeah.
Yeah. Kama we ni binti pia ukiacha pia na celebrity na nini, hapa juzi kati kuna vitu vimetokea sana mtandaoni vingi viral sana especially kwa binti mwenzenu na nini ambaye sasa najua yupo kwenye stress ngumu sana. Paula, hizi issue ambazo zimeenda mtandaoni. Wewe comment yako iko wapi kwenye hizi issue ambazo zinaendelea?
Hapa ule uzuri, mimi nasema ni katoto kazuri, yani hivyo nikikaangalia hata siwezi kukisema. Unajua kila mtu, unajua unaweza kumwangalia mtu kwa nje ukamjudge. Kumbe yuko hata hivyo. Basi tu yani she's having fun na maisha yake, ila tu sasa nyinyi ndio mnateseka. Kwa hata mimi, kwa hiyo hata mimi unajua Paula namuelewa kwa namna fulani kwamba hata mimi watu wanaweza kaniangalia wakasema Jollie sijui uko hivi hivi hivi, lakini kumbe mimi watu wananijua vizuri ni kitu kingine kabisa hivyo.
Hamna, ndo watu wanazungumza, wanasema kwamba mambo yamekuwa ni magumu kule, yani akasema da man.
Kwa hiyo hata yeye yani namwacha, mwacheni have fun, lakini mwisho wa siku sasa kuna atengeneze picha nzuri, kuna watoto wanamwangalia, kuna watu wanataka kumfikiria, asizidi sana, lakini yani I have fun mwisho wa siku. Yani I appreciate, nakapenda tu karibu
Hebu kana kuangalia sasa kwenye kamera, hebu kaambia chochote.
nakapenda, lakini sasa kai katoto kazuri mwisho wa siku, lakini naamini kwamba mwisho wa siku yeye ana maisha yake, unajua Lakini atengeneze picha nzuri kwa jamii, kwa watu ambao wanamfuatilia, ila aishi maisha yake. Najua ni she's herself, yani huyo ndo yeye. Na mwisho wa siku unaweza ukamjaji mtu kwa mambo ya mitandaoni, unajua lakini kumbe nyumbani kwao hata yuko hivyo, ana adabu. Very good baby.
Ushakutana naye labda before kwenye mambo nje na mitandao ya kijamii ile face to face?
Hii hata siwezi kuiongelea.
Ushakutana naye au bado?
Utajuaje?
Anyway, lakini labda turudi kwenye muziki wako Jollie. Wewe familia yako ilikuwaje mpaka wakawa yani walikuweka kwenye muziki, kwenye game ya muziki still uko mdogo sana mpaka sasa umefika kwenye game ambayo unajielewa sasa hivi?
Sisi unajua sisi familia yetu ni ya muziki. Mimi hata babangu alianza kupiga zake huko jeshini akiwa mdogo, watu wanaenjoy tu kumuona anapiga ni hivyo. Kwa hiyo sisi kipaji kinaanza kuonekana mapema sana kwa hata wadogo zetu wanaozaliwa, yani hivyo. Kana miaka 6, miaka mingapi unaanza kusikia kanaimba. Kwa hiyo kwetu ni muziki ni tabia tu.
Na ni tabia ambayo yani inatusumbua sana. Yani kwa hiyo hivyo tumebarikiwa.
Na ulifikaje THT? Yani mazingira ambayo yalikusababisha ukakutana labda na Boss Ruge mara kwanza mpaka ukaishi pale THT na nini mpaka maipo ukatoka pia kwa kujisimamia mwenyewe, ilikuwaje?
Nilifikaje? Jibu kipaji.
Of course kuna watu kuna kipaji mtaani ni wengi sana unajua, lakini wanashindwa kukutana na zile channel ambao okay, nikifika pale wow.
Mwisho siku niseme nilikuwa na dada yangu na Jesse, tulifika pale hivyo, unajua kila mmoja anakuwa na dream zake hivyo. Kwa hiyo tulifika pale tulipoimba, hey jamani anaimba vizuri, lakini pia tulikuwa tumekaa na mionekano ya kisanii, you know. Lakini pia tulikuwa tuna, unajua kila kitu ni bahati na kila kitu ni muda. Hata hao ambao hawakujulikana ninaamini kuna muda, muda wao utafikia. Kwa hiyo kila kitu ni muda na ni mipango ya Mola, you know. Kwa hiyo and lucky, unajua mtu when you are lucky, na kila mtu bahati yake inatokana na muda wake. Kwa hiyo hivyo naweza nikasema THT nilifika kwa namna hiyo, na yeah, na mipango ya kazi, unajua mtu unapeleka, yani wanakuona kwamba huyu anaelekea, huyu mwingine baada ya miaka mingapi, huyu tunaona anaweza, yeah, hivyo.
Japo tunakuona international, lakini sijui mipango yako ni nini kufika hata kidogo na international mama.
Yani hiyo international umeiona basi mjue ipo. Itaelekea. Na wakasema kila kitu ni time na mipango. Yeah.
Jollie, umekuwa ni mtu ambao hauweki sana vitu vyako public, right? Hata pia mahusiano yako hayaonekani unajua.
Nikifikia level ya kuolewa mtajua mahusiano yangu, lakini sasa hivi hata siyaweki wazi kwa sababu mwisho wa siku mimi sipendi kushow off katika mambo kama hayo. Shoga yangu, watu wanapenda Instagram, wachike wakuseme. Mimi nataka
Hamna, sasa hujamweka Instagram, yani unazungumza tu hapa hapa yupo au hayupo, yani hata kama kwenye private kule kule.
yeah, naweza nikasema tupo katika mahusiano.
Kwa sababu end of the day anaangalia, anataka kuangalia baadaye, kumbe Jollie ananikataa kwenye interview na nini, afu labda kuna namna fulani anakusupport, unajua utamdisappoint unajua.
No, tupo kwenye mahusiano, tupo kwenye mahusiano.
Na celeb au ni mtu wa kawaida.
Hata siwezi kumdisappoint. Ni mtoto wa kawaida, you know.
Eti wewe watu wako ambao gani ambao unawavutia, labda tunaweza tukamtafuta kwenye watu wako labda tukampata.
Mtafuta jamani, wewe ni watu ambao ni kusema kweli hawapatikani.
Maana tulimuomba pia tupigane interview kidogo atusalimia akashindwa, ameshindwa na mpira mji hapo mkali sana, lakini ameshindwa kukufikisha huko.
Hawezi. Hapana, sio yule. Hey, yule nakwambia si meneja yangu. No, mimi watu wangu yani sijui nisemeje. Next time tukishaongea, yani next time tukija kurudia interview nyingine, nitakuja kuambia watu wa aina yangu au mtu, maana mwisho wa siku mimi no, mimi siangali.
Una move on kila siku msikute.
No, hapana. Hapana, mimi sipo katika lifestyle hiyo unajua. Kwa mwisho wa siku ndio hivyo.
Upo kwenye mahusiano lakini ambayo ni private pia.
Yeah, ni private at the end tunaangalia upendo unajua. Mimi siamini katika kiki kwa sababu mpaka nimejulikana hapa sijawahi kuwa na kiki au uongo kweli? Sijawahi.
Kiki yako si ipo hii ya Peti ambayo unakuwa na date naye.
Hapana, mimi sijawahi kuwa katika, mimi siamini katika mambo ya kiki. Mimi naamini katika kazi nzuri, katika kuwa na, unajua kila mmoja na lifestyle yake. Yeah.
Sasa hizo lifestyle ndio zinawaangusha sasa. Yaani watu ambao wanafanya kiki ndio wako mjini, wapo top sasa. Nyinyi ambao mnategemea mtumie effort ya kawaida ndio muende pia.
Tunafanya kazi mwisho wa siku. Mimi naimba jamani, mimi ni mwimbaji, mwanamuziki, mashabiki zangu. Mimi sifanyi kiki.
THT sasa hivi tangu Boss Ruge amepotea na pia mazingira yenyewe pia imekuwa ni magumu sana, haieleweki tuseme. Hata pia wasanii ambao walikuwepo sasa hivi pia hawapo, unajua zile timu zako, marafiki zako pia hawapo kwenye mainstream. Why?
Niseme hilo swala ni tuachie wakubwa, lakini mwisho wa siku unajua THT ni jina ambalo haliwezi kufutika kwa sababu lina wasanii, kuna kina Mwasiti, kina Barnaba, kina Janito, kina Jollie, kina Maua, kina nani, yani hivyo, kina Melissa. Kwa hiyo sisi tunazidi kuitambulisha. Naweza nikasema haijafa. Ni jina ambalo linaishi na litaishi na bado lipo, na mwisho wa siku yani litaibuka tu, yani hivyo. Yani ipo THT na bado inaingiza wasanii, lakini sasa mkitaka mambo deep deep mnakutana na kina boss. Ila THT bado ipo. Yani tunaitangaza at the end.
Alright. Jollie, asante pia kwa time yako sana, lakini la kumalizia labda ungependa nini kushare na mashabiki zako sana, labda na project zako ambazo zinakuja na ambaye zipo?
Ya, mashabiki zangu niseme nawapenda sana. Kuna kipindi hichi cha ukimya, yani wanatakiwa wajue kwamba nilikuwa katika mambo ya kujipanga. Lakini pia wimbo wetu mpya unaitwa True Love. Unapatikana katika mainstream zote, lakini niseme pia nawapenda sana. And hivyo tu, nawapenda sana na Carrymastory and yani timu yenu yote, you know. Thank you so much kwa love. Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila.